Huyu hapa pembeni na Remu, huyu simama juu. Wewe ni mgeni eh? Aliyekuleta nani? Huyu. Hebu mwambie asante kwa kunileta mahali hapa. Nitakwambia kwa nini. Nitakwambia kwa nini nimekuambia useme asante amekuleta. Tulia basi. Tulia basi, tuendelee kwanza na neno la Bwana. Muda na majira tafika, tuingie. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Kabla ya kwanza kila kitu kuna maandalizi. Kila kitu. Ili upike ugali kuna maandalizi. Ili mtu ende bafuni kuna maandalizi. Ili mtoto aende shule kuna maandalizi. Ili mtu kuvaa kuna maandalizi. Kwa kila kitu kinaandaliwa. Tuna siku tatu kubwa ya maombi, na maombi haya ni maombi ya mfungo. Kwa hiyo tunahitaji kujiandaa, ujua kwamba maana ya maombi tunayofanya yanaitwa ni maombi ya maombolezo. Maombolezo. Kwa utukufu wa Yesu, sitajitahidi ila nitaeleza maana ya maombolezo, faida yayo, wanayaombaje, yanakuwa kuwaje. Si mara kwanza watu kufanya maombi ya maombolezo, si mara ya kwanza. Najua watu wengi wameshafanya maombolezo na wanayajua vizuri, ila kuna kitu ambacho utakitambua jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Biblia kuna aina nyingi sana za maombi, aina nyingi sana za maombi. Kuna maombi ya shukrani, kuna maombi ya vita, shukrani, kuna maombi ya kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia kuna aina ya maombi ambayo inaitwa maombolezo. Maombolezo ni maombi ya aina gani? Tunaona hata katika Biblia kuna kitabu katika Biblia kinachoitwa Maombolezo ya Nabii Yeremia. Naandika pale Maombolezo ya Nabii Yeremia. Ni kitabu kabisa. Hawajasema hata ni maombolezo ya wana wa Israeli, hapana. Wanasema ni nabii, mtumishi wa Mungu aliomboleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sifa ya maombi, jambo la kwanza, maombi haya huwa tunamlilia Mungu atupe majibu ya mambo ambayo tunayopitia, lakini hatujue chanzo chayo ni nini. Tunamlilia Mungu atupe majibu ya mambo tunayopitia, majibu ya shida tunazozipitia bila kujua chanzo chayo ni nini. Kuna mambo ambayo kwa Roho wa Mungu, Mungu anaweza akanieleza chanzo cha shida yako. Kuna mambo mengine Mungu aweza akaniambia pia, ambayo Mungu ameacha haya kusudi majira kama haya yafike, ili tutimize aina zote za maombi katika maisha yetu. Kwa hiyo Mungu anapenda tumuombe katika mifumo yote aliyoiweka. Maombi ya kuabudu, ya shukrani, maombi ya vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya mahitaji. Mtu anahitaji kujenga nyumba, mtu anahitaji kufanya hicho. Hiyo ni mahitaji yako, nieleza kwa Bwana. Lakini sasa tunapoingia kwenye maombolezo, uhitaji wetu sisi zaidi Tunamlilia Bwana atufunulie, atueleze chanzo cha mambo haya ni nini. Chanzo cha haya ninayopitia ni nini? Ni nani? Imekuwa kuwaje mpaka familia yetu watu wanakuwa hawajiriwi? Chanzo cha haya yote ni nini? Imekuwaje watu wanaanza lakini hawafiki mwisho? Chanzo cha haya mambo ni nini? Maombolezo tunamsihi Bwana atupe maana, atupe siri ya matatizo ambayo tunayoyaishi lakini hatujui chanzo chayo ni kipi. Watu leo wanakunywa sumu wanakufa. Watu wanajinyonga leo. Watu wanakubali kufanya mambo ya ajabu kwa sababu hawajui vyanzo vya matatizo yao, kwa sababu hawaelewi ni nini kilicho nyuma ya matatizo walio nao. Mtu mmoja anasema amen. Ni maombi yanayotembea na maswali kama haya: kwa nini? Mpaka lini? Imekuwaje? Nitaishije? Kwa nini? Yaani ni maombi yanayotembea na maswali. Haya maswali haujiulizi wewe, unamuuliza Mungu ajuaye mambo ya siri. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kuna mtu mmoja amenyelewa? Nataka kujua ninachopitia, nataka kujua, nataka kujua. Sawa. Ili wewe kujua haya unahitaji kuwa na maswali. Baba, kwa nini? Baba, mpaka lini? Baba, nifanye nini? Kwa nini haya yote? Mpaka lini haya mambo? Mpaka. Kwa hiyo ni unauliza swali, wewe hauna majibu. Katika maombi haya unapoomba wewe unamuuliza Mungu, Mungu, kwa nini familia yangu iko na matatizo kama haya? Ni kwa nini haya hayaishi katika familia? Jambo lipi lililojificha hapa nyuma? Yaani uko mbele ya kuuliza, unauliza maswali, unauliza Mungu maswali ili Mungu yeye akujibu, akupe majibu ya matatizo. Katika maombi haya marufuku hakuna oh Baba, kwa jina la Yesu mapepo yote yaliyojificha nyuma ya matatizo yangu. Tayari umeshajijibu kwamba nyuma yako kuna mapepo. Kwa sababu ukishasema tu mapepo yaliyojificha nyuma ya maisha yako, tayari umeshajijibu mwenyewe. Basi usiomboleze tena, kwa sababu tayari nyuma yako umeshajua. Jamani, naomba simu zenu mzime jamani. Wakati unapoomba haumoni shangazi, haumoni mjomba, haumoni wifi wala bibi kuwa ni chanzo cha matatizo yako. No. Unasahau watu wote. Unauliza Mungu yeye akupe majibu. Kwa hiyo hapa ninaongea na watu ambao watakayoonyesha imani yao ya kwamba wanapoomba kuna Mungu anayewasikia ambao hawamuoni kwa macho yao. Kwa hiyo katika haya maombi narudia tena, marufuku. Baba, mapepo yaliyo nyuma yangu haya ninayasambaratisha kwa jina la Yesu. Tayari hauombolezi tena. Maombi yako ni maombi ya vita. Lakini nikitaka kuomba, anaweza akaomba mtu akasema, mpaka lini Baba nitazidi kuendelea kuanguka mapepo? Umenielewa vizuri? Mpaka lini nitaendelea kuumwa? Mpaka lini nguvu ya magonjwa itaendelea kunishikilia? Na unapoongea, unaongea kutoka ndani ya moyo. Unaongea kweli, moyo unaumia. Sio unaongea kama unacheza. Unahitaji kuongea kweli kweli, Mungu aone undani wa moyo wako, aone kabisa kwamba unahitaji nini? Majibu. Jamani, tumeelewana? Hiyo ni kwanza katika pointi ya kwanza, marufuku kupiga mapepo, kwa sababu ukipiga pepo manake umeshajua nini chanzo.
Ukisema kwa nini shangazi ananiloga, tayari wewe umeshajua ni chanzo cha anayekuloga ni shangazi yako. Kumbe yawezekana shangazi yako anatumikishwa tu ila akuloga. Hivi kwa mtu amenyelewa. Kwa hiyo unahitaji kumuuliza Mungu. Unaweza ukamwona ni shangazi, kumbe nyuma ya shangazi Mungu akakueleza kuna maagano nyuma. Maombolezo, unaomba kwa moyo. E Bwana, mama juu, hali yoyote ulitakayo wewe, mambo unamuuliza Mungu. Hata kama utageukia kwenye ukuta wako ukaanza kumuuliza Mungu, Mungu anakusikia. Jina la Yesu barikiwe sana. Wafalme wa Pili 1. Nikimaliza hapa nitakupa nafasi ya kuuliza maswali. Taanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Tazama. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu. Ahabu ni mfalme wa Israeli anayemiliki katika Samaria. Moabu wakamwasi Israeli. Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe wakamwendee, wakamwambie, akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal-Zebubu. Baal-Zebubu, hebu sema Baal-Zebubu. Safi. Baal-Zebubu mungu wa Ekroni, kwamba nitapona ugonjwa huu. Umeelewa? Umeelewa vizuri? Mfalme mwana wa Akabu. Akabu ndiye mume wa Yezebeli. Akabu anakufa, mtoto wake anachukua na kiti, mtoto wake ni kiongozi Ahazia. Biblia inasema hivi, akaanguka juu gorofani, akajipiga chini, akaanza kuumwa, akalazwa kitandani, akaanza kutafuta kujua chanzo cha magonjwa haya, chanzo cha ugonjwa nilionao, tatizo nilionao, nitapona au nitakufa? Akatuma watu waende kumuulizia kwa Mungu wa Ekroni anaitwa Baal-Zebubu. Wakati wajumbe wake wanaondoka kwa ajili ya kwenda kuuliza, Biblia inasema lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukamwambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni? Hivi kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo Mungu alipenda huyu mfalme Ahazia amuuliza yeye, Mungu, nitapona au nitakufa? Mungu anapenda umuulize, nitaolewa mwaka huu, mwaka ujao, au sitaolewa kabisa? Mungu anapenda umuulize, ugonjwa huu utapona au hautapona kabisa? Kama hautapona kabisa, basi Mungu atakujibu kama alivyomjibu Paulo, neema yangu ya tosha. Unahitaji kujifunza kumuuliza Mungu. Ndio maana tumekuja kuuliza. Mungu anapata wivu. Mungu anapata wivu. Wanaenda kuuliza miungu ya kigeni wakati mimi mwenyewe nipo hapa, nina manabii wangu hapa. Wanaenda kuuliza Baal-Zebubu. Mara ngapi ulienda kwa wataalamu ukauliza kwa ajili ya maisha yako? Mtaalamu, nimekuja kuuliza nyota yangu iko vizuri au imechafuliwa? Mtaalamu, mume nilionaye ni wa kwangu au sio wa kwangu? Hata mume, mwanaume nilionaye huyu. Mtaalamu, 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 mtaalamu. Mtaalamu anasema kachukue mayai. Mtaalamu huyu. Walienda kuulizia kwa wataalamu, waonyeshe mikono yao juu kabla hawajaokoka tu. Oh, barikiwe mwalimu. Mwalimu barikiwe sana. Inabidi utufundishe kuanzia Ijumaa tutakupa nafasi Utatuuliza mtaalamu akakujibuje. Amen. Atatupa, tuko katika kuuliza. Alienda kuuliza mtaalamu alimwambia nini na alichoambiwa na kile alichokipitia alionaje. Mungu anatupitisha kwa ajili ya kufundisha. Mtu mmoja anasema amen. Ningekuwa nimeshawahi kuingia kwa mganga wa kienyeji ningekwambia nilipoenda waliniambia hivi, lakini sijawahi kuingia. Atukuze Mungu kwa sababu kabla mwalimu hajaokoka ameshawahi kuingia pale. Kwa hiyo manake ndani ya siku tatu atatueleza namna ambavyo wataalamu ni waongo. Tafu sana. Mungu anakasirika. Kwa nini umetuma wajumbe watu wakaulize kule? Kwa hiyo Mungu anapenda tumuulize yeye. Mungu anapenda tumuulize na atatujibu. Mungu anaenda kujibu ndani ya siku hizi tatu tunayoingia hii. Maswali yako yote yaandike kwenye karatasi, ndio naye wazi unapoomba unayasoma, unamuuliza Mungu. Yupo hapa Mungu, Yesu yupo hapa. Yupo Yesu anasubiria majibu yako. Kuanzia usiku wa jana malaika za Bwana wameshaanza kutanda tayari kukaa, wanasubiria maombi ya watu. Wanasubiria tayari maombi ya watu, maswali ya watu, ili wayapokee, wayalete na Mungu alete majibu kwa ajili yao. Mbingu iko wazi tayari. Mtu mmoja anasema amen. Hata ukiomba umeangalia kwenye ukuta kule, hata kama utajifichia huko, hata kama mimi sikuoni umejificha huko, uwe na uhakika malaika wako sehemu yoyote kwa ajili ya kuchukua maombi ya kila mmoja. Kwanza wao ni wengi kuliko hata wingi ambapo tulipo. Ashangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Unamuuliza Mungu kwa nini? Mungu ana majibu yako. Umeuliza tena madaktari, kwa nini sijazaa? Itatokeaje? Itakuwa kuwaje? Hebu niambie, hebu nielezee, hebu niambie. Hebu umeuliza sana madaktari, hawajakupa majibu. Njoo muulize daktari wa kweli Kristo Yesu, anakupa majibu. Mungu atakupa majibu. Sema amina vizuri kwa jina la Yesu. Jina la Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Mungu akamsimamisha Eliya, akamwambia Eliya, mfalme wa Israel ametuma watu wakaulize kwa miungu kama atakufa au bado ataishi. Mimi nakwambia kabla hawajafika, nenda wazuie wale wajumbe wake, uambie kwa sababu ameenda kwa waganga, nenda umwambie hivi, atakufa na atapona. Acheni kudanganyika na waganga, hamna kitu. Mganga mwenyewe ana shida zake, shetani mwenyewe anayemtumikia ana shida zake, anasubiria moto wake. Tunapokusanyika tunamchapa kila siku na kila muda. Piga mashetani leo, shambulia, piga piga, achilia fire kwa jina la Yesu. Kuzimu wanaanguka. Akiamuka wanamwambia boss, ulianguka? Anasema sijaanguka, kwa sababu ule jamaa ni muongo mpaka basi. Sijui anawambiaga kwamba nilikuwa natafuta nguvu, sijui, kwa sababu imeandika kwa jina la Yesu kila goti litafanyaje? Litapigwa. Hujasema amina nzuri kwa jina. Ambia jirani yako, achana na wataalamu. Mwambie ni wa uongo, wanakula mayai tu na kuku. Lakini mimi nakuletea Mungu wawe kuuliza tofauti na Baal-Zebubu, Yesu Kristo wa Nazareth. Umeenda sana kwenye makaburi, nenda ukatambikia wazee, watakupa majibu. Umewatambikia wazee wako, wapo motoni, hawezi wakakujibu. Kuna mmoja Yesu Kristo wa Nazareth, yuko hai, yuko hai, kiboko cha waganga na wachawi, yuko hai Yesu Kristo wa Nazareth. Yule utakapomuuliza atakujibu. Yeye sio bubu, yeye si kiziwi, ana miguu anatembea. Kuna watu wanauliza waganga, watu wanauliza mizimu, babu unasemaje? Babu kafa, hajibu babu yako, hamna kitu. Mungu wetu sio Mungu wa waliokufa, ni Mungu wa wale walio hai. Ndio maana Elia aliwa challenge wale wa jamaa, akawaambia nyinyi na bala wenu ule, nyinyi na bala wenu. Sasa tutaona kama bala ni Mungu ataitika. Hakuitika mtu hapo, kwa sababu ni uongo mtupu. Kuanzia leo mwamini Kristo katika uzima wake wote, katika uzima wa maisha yake yote, kwa ajili ya maisha. Tangu mwenyewe ujifunge makamba kwenye kiuno. Haujaona majini unayo tu kila siku na kila siku. Kata kamba hizo. Angalia Yesu tulio naye, ujasiri. Yupo hapa anakusikia. Unaposhangilia anakusikia. Unaposema amina anakuelewa. Kwa sababu amesema mahali panapokusanyika wawili tu kwa ajili yangu mimi nipo katikati yao. Wawili watatu nipo katikati yao. Tuko zaidi ya 20 na 30 na 40, tuko hapa zaidi ya 50 na Sijui 60 na ngapi, sijui 70 hapa. Yupo hapa anamiliki, yupo hapa anatawala. Sema asante Yesu kwa sababu ya uwepo wako. Kwanza hapo unaposema anakuangalia, amekuitikia tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamepata muda mrefu wa kuuliza. Zaburi 115 mstari wa kwanza. E Bwana, nataka nisome mstari wa pili tu. Kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao? Swali, kwa nini mataifa wanasema yupo wapi Mungu wao? Nani anauliza swali? Daudi. Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lolote amelitenda. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Hapana kwenda kwenye vinyago. Umeenda kwenye vinyago sana, umevisogelea hivyo. Busu ka msalaba ka mama nani yako ukabusu, miguu yake umebusu, misalaba umebusu, hakuna chochote. Nikaa pale nikiangalia kwenye mtandao nasema Bwana warehemu. Yule mtu anakufa mpaka na busu kwenye kile alichovaa shingoni, sijakitaja mimi mwenyewe eh? Paka kaka unambusu, eti ninambusu Yesu. Yesu wa plastiki. Yesu yuko kwenye plastiki. Yesu wa Kichina huyu katengenezwa na Mchina. Yesu wa plastiki katengenezwa na Mchina huyu. Katengenezwa na Mchina. Yupo bado, yupo msalabani. Wetu sisi hayupo msalabani. Tunayomuomba sisi huyu hayupo msalabani. Huyu tunayoita sisi hayupo msalabani, ameshashuka. Yesu wako akiwa msalabani hautashinda na hautaenda mbinguni, kwa sababu wokovu si kuamini Yesu yuko msalabani. Si ndio hivyo jamani? Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na ukaamini moyoni mwako ya kwamba Mungu Baba amefanyaje? Amemfufua katika wafu, umeokoka. Sasa wewe na Yesu wa msalaba haujaokoka, ukifo moto huko mbele yako. Ndio maana sisi hatuna Yesu wa kubusu, ila tunambusu katika imani ya maombi. Tunasujudu mpaka chini, tunamwabudu yeye asionekana, lakini tunaamini yupo. Mungu ni roho. Kachome vile vimasanamu ulivyo navyo nyumbani, eti hiyo sanamu ni ya Yesu. Yesu hayupo msalabani, ndio maana hufanikiwi, ndio maana mapepo yanaingia kwako. Yesu hayupo msalabani, ameshatoka. Biblia inasema hivi, alikufa mara moja wala hatakufa tena. Kavitoe, toa hivyo, choma, acha kudanganyika. Eti kuna kapete fulani hapa mtu ana gari unavyojidanganya wenyewe. Sisi huwa tunambusu Bwana katika roho na katika kweli. Tunaomba Bwana na anaitika. Tupa hivi vitu ni uongo. Ndiyo hivyo Biblia inasema sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu, wamemutengeneza. Eti Yesu, Yesu gani? Atengenezwa kwenye mashine ya Kichina, wakaanza kumchora. Eti wanatembea naye, wamemweka shingoni. Wote nimembeba Yesu. Mapepo ya kaka haya. Kichapo kipo kwa watu wote wanaoabudu sanamu, wasubirie. Hata kama watatusema, lakini walisubirie. Hata kama wanasema watasubiria ile kichapo. Biblia inasema sanamu zao ni dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi. Siku moja nimesha kipost mtandaoni, nakuta wamechukua kimsalaba, wametengeneza sijui kile kiyesu cha plastiki, sijui ni cha nini. Watu wanalia, hey, Yesu, hey. Nikasema uchawi. Nikasema jamani, hii vitu gani hivi? Eti wanamlia Yesu. Mbona mlia Yesu? Hayupo msalabani. Kristo ninayoamini hayupo msalabani. Biblia inasema yupo mkono wa kuume wa Mungu Baba, naye anatuombea. Yona ndiko msalabani. Msalaba hakuna mtu. Msalaba hakuna mtu. Watu wanalia. Kaka, Yesu wangu, watu vimechanganyikiwa hivyo tayari. Nikaishare kwanza na kuishare moja kwa moja pa. Nikasema wasije wakasema tutampeleka polisi, ametusema. Nitaenda kwenye video hilo nitaeleza. Hii hapa nilikuwa nimeishare. Watu wanaomboleza vitu, sisi tunamwomboleza Bwana. Mungu ameamua asie afi kwa sababu gani? Kwa sababu ametuma watu wakaulize Kwa miungu iliyotengenezwa kwa mikono ya watu. Zina vinywa lakini haziongei, hazisemi. Wewe maisha yako na sanamu inasema. Unapolilia wale wanayoliliaka na sijui na katikati yetu, hata kama upo leo, nilikwambia leo tunaongea, tangu ililie imeshawahi kufungua mdomo, nikwambia mwanangu usilie, mwanangu, au usilie mwanangu. Wengi watasema tulihubiri kwa jina, tulitabiri kwa jina lako, tuliwafundisha na watu, tukawaponya watu, lakini nitawaambia ondokeni kwangu, siwajui kabisa. Wajui kabisa. Heri wewe uliokoka na kumjua Yesu. Ndio maana Yesu anasubiria maombolezo yako. Watu wanapita wanasema huyu jamani kichaa nini? Analia nini? Analia mtu asionekana, ila katika mawazo yake anamwona yupo hapa. Anamsikia. Kwanza jirani yako, mara ngapi umelilia na ni sanamu ya Yesu? Zina macho lakini hazioni. Sasa haya macho yenyewe ametengeneza na Mchina. Si Mchina kamdoli tu anatengeneza, anatoboa toboa. Zina masikio lakini hazisikii. Zina pua lakini hazisikii harufu. Mikono lakini hazishiki. Miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koza. Anasema hivi, nani ile nimalizie? Wazifanyayo watafanana nazo. Walizozifanya wale watafanana nazo. Walizozitengeneza watafanana nazo. Ekeni watu sanamu, wadanganyeni watu, waomboleze. Tupigeni vita kwa sababu tunasema ukweli. Lakini ipo siku wale watu watafanana na hivi vitu, watashindwa kuongea mbele ya hasira kuu ya Kristo. Lakini wewe Bwana atakutukuza, atakutukuza wewe siku atasema ulilia na kuomboleza, haukuniona lakini ulilia, haukuniona lakini ulilia, ulilia, ulilia lakini haukuniona, lakini ulilia. Heri kwa wale walioamini pasipo kuona. Yesu anamwambia Tomaso hivyo. Heri kwa wale wanaoamini pasipo kuona. Hebu mstari wa 8 nasemaje? Wazifanyayo watafanana kila mmoja aliyezitumainia. Kwa hiyo kuna watu wameweka matumaini yao ndani pale ndani kabisa. Kuna watu wameweka matumaini yao pale ndani. Wanaamini wakienda kubusu watafanikiwa. Wakikishika kile kisanamu wanalia. Wanaamini wameshasamea dhambi zao. Lakini Bwana anasema walizozitumainia watafanana na hivyo. Tumaini lako liko wapi? Tumaini lako liko wapi? Hapana, kwa watu wamedanganyika kweli. Hebu tusome kitabu cha Ezekieli na muone sana watu wanayoomboleza. Ezekieli 8, tuanze mstari wa 8 hivi tunaweza tukampa mwalimu nani? Mike. Anza mstari wa 12 mwalimu mpaka kushuka. Tuone anasema.
Kisha akaniambia, mwanadamu.
Sogeza mic yako kidogo kwenye kinywa chako ili ongee kwa nguvu.
Kisha akaniambia, mwanadamu, umeyaona wanayotenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani?
Safi. Wanatenda gizani.
Kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu. Maana husema, Bwana hatuoni, Bwana ameiacha nchi hii. Akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini. Na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Akaniambia, Mwanadamu, umeyaona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko haya.
Wanawake wameketi. Nyumba ya kwanza, wana wa Israeli wamejitengenezea mfumo wao wa sanamu zao, wanalia. Unaweza ukaketi mwalimu. 14 ndio ilikuwa natafuta. Anasema unaona wale wanawake walioketi wale wanamlilia nani? Anaitwa nani? Muulize jirani yako, unamjua Tamuzi?
Namlilia Tamuzi Kalumanzira.
Kalimanzira. Watu wanalilia hii Tamuzi, wanalilia kitu kilichotengenezwa, wanalilia sanamu hiyo. Unajua ni sanamu hiyo. Wanawake wanalia, hey! Tamuzi, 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 tusaidie, tukumbuke. Mungu anasema tazama maovu wana wa Israeli wanayoyafanya. Mungu ana wivu, anapenda watu wanayoomboleza kwa jina lake. Wanayoomboleza kwa jina la Mungu, watu hao ni watu wa heri sana. Omboleza kwa jina la Kristo. Omboleza kwa jina la Kristo. Hapana kuomboleza kwa jina la watu wote hao, kulumbili zote zilizopo duniani, waliokufa na walio hai. Usiomboleze kwa majina yao, awe mwanamke awe mwanaume. Usiomboleze hata kwa jina la Elia ambaye hajawahi kuonja mauti. Usiomboleze hata kwa jina lake. Omboleza kwa jina la Kristo tu. Taja Kristo katika maombolezo yako. Mungu atasaidia maisha yako. Chana watu waliokufa, waliokufa wanasubiria hukumu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hatua ya pili, katika maombolezo, unapoomba unahitaji kuwa na imani ya kwamba Mungu ni mkubwa kuliko matatizo unayopitia. E Mungu, mpaka lini nitaendelea kuumia wakati wewe ni Mungu unayomaliza maumivu ya watu? E Mungu, mpaka lini nitaendelea kuhangaika wakati najua kwamba wewe ni Yesu unayokuwaka unaheshimisha watu? E Mungu, mpaka lini nitaendelea kuumia wakati najua ni wewe Mungu unayoletaka amani katika mioyo ya watu? E Mungu, unanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna kiwango cha pili kwamba unapoeleza tatizo lako, eleza pia, thibitisha ya kwamba ni mkubwa, ana uwezo wa kutenda katika maisha yako. Mpaka lini nitahangaika wakati Mungu najua wewe ni Mungu unayoheshimisha watu? E Mungu wangu, mpaka lini watu wataendelea kunisema kwa tatizo la kukosa kazi nilionalo? Bwana, wakati wewe dhahabu ni yako, fedha ni yako, mpaka lini Mungu? Unanielewa vizuri wanavyoomba hapo? Hiyo ni hatua ya pili. Unapolia hakikisha unathibitisha kwamba Mungu ana nguvu, ni mtendaji na anaheshimishaka watu. E Mungu, mpaka lini nitaolewa? Mungu, kuna kitu gani kimejificha nyuma ya maisha yangu kinachonizuia nisiolewe, wakati wewe ni Mungu uliofanya kwa Esther kibali na akaolewa? E Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu. Umenielewa hapo? Kwa hiyo unapolia unahitaji uwe pia na mfumo wa kueleza ya kueleza kwamba ni Mungu mkubwa. Ninalia, maana yake ni kama mtoto anamwambia mama yake, mama, kwa nini umekubali nilale njaa wakati wewe una hela au wakati tunaunga nyumbani? Hivi umenielewa vizuri? Mtu mmoja anasema hivi, kwa nini baba yangu eti sisi hatuna hela lakini amechukua hela amemupa mtu mwingine? Umeona kitu kama hicho? Sasa mtoto anakuja amejua, lakini mtoto anaongea kwa utaratibu mbele ya baba yake, anamwambia baba yangu, Mimi ninayo njaa. Njaa yangu itaishi mpaka lini? Wakati wewe baba yangu unawasaidia watu wengine, wakati unawaheshimisha watu wengine, mpaka lini sasa mimi mwanao nitaendelea kuumia? Maana yake naamini ninayomwendea, ninamuuliza maswali na ninamkumbusha kwamba anaweza kufanya juu ya maisha yangu. Umenyelewa namna wanavyoomboleza jamani? Yaani hapa atoa wachawi sijui nini na nini, pambana na Mungu tu. Uchawi utaendelea kunifunga mpaka lini? Wakati najua wewe ni Mungu mwenye uweza wote. Imeandikwa, Kristo alikuja duniani kusudi kuharibu kazi ya Ibilisi. Mpaka lini Mungu? Itakuwaje? Unasema nini sasa kwa ajili ya maisha yangu? Sema basi kama ulivyosema pia kwa Ana. Sema basi kama ulivyosema pia kwa Yusufu gerezani. Baba, sema basi na mimi. Tengeneza basi na mimi. Mpaka lini nitaishi katika hiyo hali? Aibu hii nitaivua mpaka lini? Wakati wewe ni Mungu unayeondoa aibu juu ya watu. Vazi chafu nitatembea nalo mpaka lini? Wakati wewe unayobadilisha mavazi ya watu. Haya maombi ni hatari sana. Yaani haya maombi malaika wanakaa pembeni. Yaani Mungu mwenyewe na wewe mko wawili tu. Baba na mtoto wanaongea. Shetani manake pale umemdharau shetani. Yaani umesahau kama yupo. Unaeleza baba, manake ninaamini babangu ana nguvu ya kuniokoa. Lakini kwa nini baba amechelewa? Unaelewa sasa maana inavyokuwa. Yaani baba, mimi naona kama babangu amechelewa kunitendea hiyo jambo. Kweli najua nimelogwa. Ila baba, kwa nini umeliacha limeendelea hivi? Wakati wewe ni Mungu unayovunja ulogi. Hapa maana yake sijaonyesha kwamba shetani ana nguvu. Ninaonyesha kama baba yangu. Shida ni kwa sababu ya jina iliyorithishwa, iliyopokea na walimpeleka kwenye madhabahu yasiyokuwa njema. Kwa hiyo mtu kama huyu anapoomboleza, anaomboleza sasa kwa namna ya nafanyaje kwa ajili ya kutoka. Sasa kuna mtu mwingine bado hajajua chanzo cha tatizo lake, naye anaomboleza kwa Bwana kwa kumwambia nafanyaje, kuna jambo gani nyuma yangu? Sasa Mungu wetu kwa sababu ni mwema, akikwambia jambo lililo nyuma ya maisha yako, atakueleza na njia ya kutokea. Mbona hujasema amina nzuri? Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo kuna aina ya watu wawili watakaoomboleza kwa mfumo huu. Kuna mtu ambaye anayotaka chanzo na kuna mtu ambaye anataka njia ya kutoka katika chanzo ambacho ameshakijua. Mfano, ukoo wetu ni kalaka 1 2 3. Katika ukoo wetu watu wengi hawaajiriwi. Katika ukoo wetu watu wengi hawaowi. Katika ukoo wetu watu wengi hawaolewi. Lile ni kitu mtu anakijua mwenyewe. Sasa anapoanza kuomba, anaanza kumwambia sasa yeye Mungu, kwa sababu anajua hili, anamuuliza Mungu, nafanyaje kwa ajili ya kutoka? Kwa sababu mtu huyu ameshaomba, ameshafunga, ametoa sadaka, hivi umeona, ameshawahi kufanya hivi vitu vyote, ila bado anaendelea kupitia kile kile changamoto. Hapo pia sasa wewe unataka njia, nafanyaje kwa ajili ya kuibuka kutoka hapa ambapo nilipo? Wakati kuna mwingine sasa anauliza ni jambo gani ambalo linayonitesa? Kwa hiyo tunaenda watu wawili, mmoja anatafuta jambo linayomtesa, mwingine anatafuta jambo litakayofanya atoke mahali ambapo alipo. Hivyo kuna mtu mmoja amenielewa sasa. Mungu akubariki sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Kristo Yesu. Jambo la nne, katika maombolezo, sharti ya maombolezo, sharti ya maombolezo. Moja, kutafakari ni sehemu muhimu sana. Meditation.
Tafakari ni jambo muhimu sana katika masharti. Nahitaji kumeditate. Nahitaji kabisa kukaa na kufikiria, kutulia. Ni jambo la nne. Yaani unahitaji kutulia. Kaa. Hauhitaji kuwa hapa na mambo matano saba. Unahitaji kuwa na kitu kimoja, jambo moja ambalo unajua hili umelitafakari, unaelewa hili ndio nitasimamia. Sasa umekuja kuomboleza mume, mtoto, kazi, biashara, tafuta chanzo ambacho unajua unaweza ukawa unatafuta vitu vingi, kumbe mafanikio ya kitu kimoja kinafungua vitu vyote. Kwa hiyo unahitaji sasa focus katika kimoja. Tafuta lile jambo moja tu ambayo utafocus pale. Unajua maana yake nikipata, nikiajiriwa, ndoa nitakuwa rahisi, nyumba nitajenga kirahisi, nikipata hela hiki nitafanya. Maana yake tafuta kitu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu barikiwe. Hiyo ni jambo la nne. Unahitaji kutulia, kutafakari, kufikiria. Hivi mimi huyu nikikosa hela, nani anaweza kunisaidia? Unafikiria, moyo wako unaona kabisa akili inagonga pap kwenye ukuta, inagonga ndende, alarm inapiga tik, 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 inakwambia hauna mtu. Sasa unasema hapa ndio pango hapa, kwa sababu nikikosa hela hayupo wa kunisaidia, basi wa kunisaidia ni Mungu peke yake. Hii ni jambo langu. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Yaani unahitaji kuona kwamba usiombe kitu ambacho mtu mwingine anaweza kukusaidia. Ndio maana nilisema kama utaomba unga, njoo unione mimi. Nikupe mimi kilo 25 ya unga, ila sharti mimi nikupe kwa nini yangu, uendelee kuniombea. Umenyelewa? Yaani hapa hatuje kuomba baba unga nyumbani. Omba kitu ambacho kitasababisha unga usikate nyumbani. Kama hujanipa kazi, baba, kama hujanipa kazi, wanangu watalala njaa. Kama hujanipa, sema baba naomba chakula. Chakula. Hapana. Omba kitakacholeta chakula kwa wingi. Utapata chakula, nyumba, kodi. Sasa utakuja tena kuomboleza tena kwa ajili ya kodi. Bora kuomboleza kwa ajili ya hela sasa hivi. Kama wewe unatafuta mambo ya kodi na hivi, omboleza chanzo. Sijui kama tumeelewana vizuri. Sijui kama tumeelewana vizuri. Katika maombolezo haya, binti yangu sije kaomboleza baba nipe mchumba. Wewe. Hapo taka mume. Kusudi mume aje. Mzangu mmoja anaitwa Mzee Moses Magamba, sijui Magembe. Akasema mchumba watakuchunguza, atakuchunguza kama bata na atakuacha, wala sio shida. Mwambie baba, naomba mume, nipe Adamu wangu. Adam. Hawa mwenyewe na nani hawakuwa tena uchumba. Mungu akupe na wewe neema kama hiyo. Nakutana na mtu leo, siku ya pili, ya tatu, ya nne, natoa mahali. Inawezekana. Usipate stress sasa. Uache nimchunguze kwanza. Neema ya Mungu iko hivyo.
Sasa ukianza kuona muujiza kama utakuwa na wasiwasi, ni yeye au sio yeye? Ndio yeye. Mungu atubariki sana. Bwana atusaidie. Kwa hiyo unahitaji kutulia. Moja, kutafakari neno la Bwana. Sasa hapa mfano kwa mtu ambaye anayotafuta ulinzi wa familia, ulinzi wa uchumi. Kwa hiyo unahitaji kutafuta, si kusoma tu Biblia kwa kusoma mahali popote. Baba niongoze. Unaweza ukafanya hivyo, neema ya Bwana ikakupitia. Sikata yake mimi hiyo, najua Mungu anafanya. Unaweza ukafanya hivyo, ukamuomba Roho Mtakatifu, atakapofungua hapo hapo. Utafungua hivi, nasikia soma mstari wote mzima, nami nitakupepusha kama ngano. Nikupepeta pepeta kama ngano. Nami nitakukanyanga kanyanga. Unasema uso Roho wa Bwana tena. Haleluya. Unahitaji kutafuta sehemu ya Biblia inayoendana na jambo unayotaka kuingilia kwenye maombi. Kile kitabu ndio kinakuja cha kwako. Maisha ya ule mtu ndio yanakuwa ya kwako. Unatafuta mtoto, kitabu chako Samueli wa kwanza sura ya kwanza ya pili unaweza ukasoma. Luka 1 unaweza ukaanza kusoma hii. Samueli, Ana, Luka 1 kuhusu Elizabeti. Amen. Mwanzo 19, Sara kadhaa, 20 kuendelea. Kwa hiyo unahitaji kutafuta mambo ya kuongezeka kiuchumi, mambo ya Nyakati wa pili sura ya ngapi? Ya 5, 6, mambo ya Yabesi, akamwomba Bwana na Mungu akamwongezea mipaka yake, uchumi wake. Unahitaji uchumi wako ongezeke, unahitaji uolewe. Kitabu cha Esther, naanza na sura yake ya pili, hapo hapo unapata mtu mmoja anasema amen, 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 amen. Unahitaji biashara, Kumbukumbu la Torati 28, soma mstari wa 4, wa 5, wa 6, utakuta pale Bwana anaeleza, nitakubariki mjini, nitakubariki mashambani, nitabariki kazi ya mikono yako. Unahitaji kuwa na hizo point. Kwa hiyo wewe unapokaa hapa unatafakari, unakaa unalisoma kabisa. E Mungu, e Mungu, kwa nini biashara yangu haiendi? Kwa nini nikianza biashara yangu haiendi? Mungu unasema nini? Baba unasema nini? Si umesema kwa neno lako nitabariki kazi ya mikono yako, nitabariki kazi ya mikono yako. E Mungu, mpaka lini nitaendelea kuanza biashara na kupoteza, kuanza biashara na kupoteza, mpaka lini? Neno la Bwana hivi bure utakuwa kama Mfarisayo. Nalia tu, nitakuwa hapa na nani, nitakuwa nasikiliza. Nikiona mtu analia sana, nasogea taratibu. Baba, nipe masikio, nifungue masikio yangu nianze kusikiliza maombi ya watu. Ili nikiwa hapa mbele Bwana afungue masikio yangu nasikie kama baba mtu akilia bila kuomba tu analialia tu, nije nimpe tishu. Mafuta njoo pembeni. Na watumishi wa Bwana, makuhani wa Bwana tumeelewana. Nitafute tu, nitakupa mstari wako wa Biblia, basi utasimamia na utenda vizuri. Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo nimesema unahitaji kwanza kutafakari katika maisha yako. Baadaye sasa utakapotafakari ukaona umegoma, umefika kabisa, akili imefika mwisho, ukaona ni kuhusu mambo ya hela, basi mstari wako utaambatana na hela kwa ajili ya hiyo. Mungu hapa anapeleka kila kitu, dhahabu na fedha ni mali za Bwana. Amen. Jina la Yesu barikiwe sana. Jambo la tatu, unahitaji kupata na muda wa kulala, manake kupumzika. Jambo la tano. Ni katika jambo la tano katika A, namba A, namba C. A nimesema ya kwamba unahitaji kutafakari maisha yako mwenyewe. B nimesema unahitaji kusoma neno la Mungu, kutafuta mstari wa Biblia unayofanana na wewe. Jambo la tatu, unahitaji kupata muda wa kupumzika, kulala. Yaani unapoomba, ukimuomba Mungu unahitaji kupata muda wa kulala, hata kama ni dakika 30, hata kama ni dakika 20, unatulia, unalala. Kwa nini? Mwalimu soma Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 18. Ayubu, kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 hadi 18. Ayubu 33 14 hadi 18.
Kwa nini unahitaji kupumzika? Ambia jirani yako, kwa nini unahitaji kulala unapoomba? Twenda mama.
Ayubu 33 kuanzia mstari wa 14.
Sogeza tena mic kidogo.
Ayubu 33 kuanzia mstari wa 14. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo.
Subiri hapo, usikae mama. Nataka kueleza. Anasema hivi, Mungu nena mara moja au mara mbili, ila mtu afanyeje? Hajali. Maana yake nini? Unaweza kuwa unaomba, unaomba baba, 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 unasikia sauti inakwambia kabisa. Anaweza Mungu akakwambia unahitaji kufanya sadaka katika ile jambo, lakini ukalipotelezea. Unaomba, unaomba, unahitaji kuendelea, usinywe hata uji jioni. Unahitaji kwa hiyo jambo, unahitaji kufanya kabisa maombi yako ya wivu. Yaani Mungu anaweza akakuelekeza, lakini kwa sababu ni mchana unaomba, usielewe neno la Bwana linasemaje. Hivyo kuna mtu mmoja amenielewa. Naweza nikawa tunavyoongea nasema Mungu ameshakupa tayari kile ulichokipokea samani, lakini wewe ukasema haujalishikilia ile neno. Sasa Mungu anatamani ufanyeje? Upate na muda wa kupumzika kusudi apitie kwa njia ya ndoto au maono ya usiku. Twende mama.
Nitarudia mstari wa 13. Katika ndoto, katika maono ya usiku,
Katika ndoto, katika maono ya usiku,
usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu.
Yeah. Ndipo unaona, kwa sababu amenena kwanza kikawaida, mwanadamu hajaelewa. Mungu anasubiria ule muda alipolala, anafungua sasa masikio yake ya rohoni, si ya mwilini. Sasa anaongea sasa na roho yako. Kwa hiyo Mungu anakuja moja kwa moja anakuambia Dickson, umeona? Kwa hiyo anaongea na wewe moja kwa moja, kwa sababu anajua akiongea na roho yako ukistuka hawezi ukasahau. Umeona kabisa katika hiyo. Kwa hiyo Mungu anasubiria lala sasa, anafungua masikio. Kwa nini anafungua? Kwa sababu alisema mwanzoni hivi masikio yako ya rohoni yalikuwa yamefunga, hayajapokea. Sasa Mungu kwa sababu anatupenda, anatafuta mpenyo wa kwamba lala basi nije kuongea na wewe. Mungu atusaidie. Tuendelee mama.
Na kuyatia muhuri mafundisho yao.
Na kutia muhuri. Kwa nini? Kutia muhuri maana yake nini? Kuthibitisha alichokuwa amekiongea. Kwa hiyo Mungu anakuja kuthibitisha, kukueleza ya kwamba nilichosema ni ndio, ni amina, katika moja katika mbili kwa ajili ya maisha yako. Mungu afanye hivyo na ataifanya hivyo ndani ya siku hizi tatu kwa ajili ya maisha ya mtu. Sema amina vizuri kwa damu ya Yesu.
Amen.
Endelea mwalimu.
Ili amuondoe mtu katika makusudio yake.
Umeona, ili akondoe katika makusudio. Kwa kuna makusudio yako wewe. Sasa Mungu anataka, unaona nilichokwambia, muulize Mungu kusudi yeye akujibu. Sasa anasema atakondoa kwenye makusudi yako wewe. Mimi nilitamani nijenge 2023 na 4. Mungu anaweza akakwambia hapana, si wakati wa wewe kujenga, ni wakati wa wewe kufanya biashara hii ya nguo. Yaani huu ni wakati wa wewe kufanya biashara hii ya nguo. Huu ni wakati wa kufanya biashara hii. Huu ni wakati usijenge, ni wakati wa wewe kusafiri kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kwa hiyo Mungu atakuondoa kwenye makusudi yako, atakuingiza kwenye kusudi lake. Mungu akuingize kwenye kusudi lake ndani ya siku hizo tatu. Ukisema amina nzuri, baraka za Bwana na malango yake yanafunguka juu ya maisha yako. Ndoto zako zibarikiwe kuanzia jioni ya leo. Maono ya usiku ya mchana yabarikiwe kuanzia jioni ya leo. Sema amina mara tatu, neema ya Bwana ambatana wewe. Amen. Endelea mwalimu.
Na kumfichia mtu kiburi.
Unaona, na atakuondolea kiburi, kwa sababu wewe ukiwaza kusudi langu mimi nataka nifanye kitu fulani Bwana, yaani unajua nina hela Bwana, inabidi nijenge. Mungu anakuambia hapana, si wakati wa kujenga huu kwako. Huu ni wakati wa kufanya biashara, si wakati wa hiki, sio wakati wa hiki. Mtu mmoja anasema amen. Kama hivi tunavyoomba, Mungu akasema Kwa wakati huu hamwezi mkafanya hiki, hamwezi mkafanya hiki. Ndio maana unaona kuna maombi mengine tulifanya hapa. Mungu aliniambia katika yale maombi hautaomba watu wote sadaka. Utatangaza watakayotoa ile sadaka ndio wote wametoa. Umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo maana yake kuna kitu Mungu atakupa kusudi fulani. Kwa hiyo Mungu anatengeneza akuondoe katika kiburi. Unajua kiburi ni mazoea. Yaani kiburi Mungu anayoongelea hapa ni mazoea. Mtu ameshakuwa na mazoea ya jambo. Mimi Bwana nikifanya hivi tayari. Bwana ipo hapa tayari. Mungu hataki hiyo. Mungu anataka kuingize kwenye kusudi lake mwenyewe. Mama, tuendelee.
Mstari wa 18. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni.
Sasa anasema anazuia nafsi ya watu isiende shimoni, isiende kuzimu, isipotee, isiangamie, isiharibikiwe. Kwa hiyo Mungu atakuzuia. Watu walikuwa wameandaa ugonjwa kwa ajili ya kukua. Amen. Ndani ya maombi haya unaweza ukaja Mungu akakwambia kabisa utaomba hivi, utaomba hivi, akakueleza kwa ndoto, ukajiona unapigana na watu. Nakuuliza, mwalimu, umeota nini? Ukasema nilipolala nimeota na kupigana na watu. Nakuuliza swali yako, unaombea nini? Ukasema ninakuwa naombea Mungu, kwa nini vita hivi ni vingi? Katika ulimwengu wa roho tayari majibu yako yamejibiwa. Mimi sasa nitakwambia maombi yako kuanzia sasa utahitaji kuyaomba hivi hivi hivi. Manake Mungu amekujibu tayari, amekueleza maombi yako, amekupa sasa picha. Hapa utaanza kuomba hivi hivi. Ingawa watu tutakuwa tunaomba, lakini kuna mfumo nitakueleza. Utaanza kuomba 1, 2, 3, 4, 5, 6. Endelea mwalimu.
Na uhai wake usiangamie kwa upanga.
Na uhai usiangamie kwa upanga. Amen. Endelea.
Yeye hutiwa adabu kwa maumivu kitandani mwake, na kwa mashindano yaendeleayo daima mifupani mwake. Hata roho yake huchukia chakula, na nafsi yake huchukia nyama nzuri. Nyama ya mwili wake huliwa isionekane.
Amen. Hivi ni vitu vinavyotokea wakati ambapo Mungu anavyozuia mambo mabaya yasikufikie kusudi usije ukaharibikiwa. Mtu mmoja anasema amen. Kwa sababu kama hajakuzuia utaichukia nyama, ndio mambo hiyo. Utazichukia nyama kabisa. Kuna watu wanachukia nyama. Unaweza ukaketi mwalimu, unaweza ukachukia chakula. Mtu anaona nyama nzuri lakini ana maumivu moyoni, njaa hana. Kwa hiyo maisha mazuri unaweza ukayachukia kwa sababu ya hiyo. Mungu atubariki sana. Kwa hiyo unahitaji kupumzika. Unapoomba unalala. Ndio maana katika maombi haya hakuna mambo Bora watu mkikaa wawili watatu, nyinyi mkijadili, jadilini mambo ya Mungu tu. Ni bora iwe hivyo. Msaidiane katika hiyo. Yaani mambo mengine keni pembeni, kusudi uwe ndani ya uwepo kabisa ili Mungu anene na wewe. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna ndoto ya mchana au maono ya usiku. Unaweza ukalala dakika 5, dakika hizi 5 ukapata ujumbe. Dakika 5 hata dakika 2. Mtu anakuambia, yani unajua hata nililala, nilisinzia tu. Yaani nikasinzia tu pa, nikaona kama pa, yani nilisinzia hata sio dakika nyingi. Unajua kwa sababu gani? Mungu aliona mfumo alitengeneza hapo. Ndio maana mimi nikiwaka na usingizi mchana napendaga kupumzika hata dakika 5. Si kila usingizi ni wa kulala, mwingine ni taarifa ya Mungu. Hata hawajanielewa. Sasa wewe unakuwa na usingizi muda mwingine mchana umekufa paka na simu. Umekufa tu paka na simu. Mungu anakuambia hebu pumzika kidogo ili apitishe ujumbe wake. Ukisoma katika kitabu cha Danieli chote anakuambia nikaomboleza katika usingizi mzito kitandani mwangu, ndipo Bwana akaniambia, ndipo Bwana akanieleza, ndipo Bwana akanijibu, ndipo Mungu. Wanaposema Mungu akamtuma Gabriel, si kwamba Gabriel alitoka kwa macho ya nyama hivi.
Ni katika usingizi. Anaomboleza, Mungu anaomboleza Danieli. Mungu umesema katika vitabu na nabii wako Yeremia ya kwamba tutafanya miaka 70, lakini mbona miaka 70 imepita? Itakuwaje? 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 Mungu kuliko ampe anakuja anampa taarifa. Jambo la tano. Jambo la ngapi? La tano, ndio pointi ya tano ya mwisho. Unahitaji kuwa pia na sadaka nzuri ya shukrani. Ni mara ya kwanza nataja jambo la sadaka nzuri. Dumuni sana katika kuomba. Wakolosai 4 sura ya pili. Wakolosai 4 mstari wa pili. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Unahitaji kuwa na shukrani. Sikiliza, wanayoomboleza wanatoa pia shukrani yao ya imani ambayo wenyewe wanaamini kabisa Mungu amefanya jambo. Kwa sababu shukrani haijawahi kupangiwa mtu. Shukrani ni imani ya mtu katika maisha yake mwenyewe. Hivi kwa mtu mmoja amenyelewa? Sadaka ya shukrani hawampangii mtu. Sadaka ya shukrani ni imani ya mtu mwenyewe, sawasawa na alivyoomba, sawasawa na alivyojisikia, sawasawa na alivyoelewa. Unaona, nani atamshukuru Mungu na 200,000 hapa? Hamna kitu kama hicho. Hiyo tena sio shukrani. Nani atamshukuru Mungu na 300,000 hapa? Hiyo sio shukrani tena. Shukrani hawataji. Shukrani ni moyo wa mtu, ni maamuzi ya mtu. Kwa hiyo unahitaji kutengeneza sadaka yako njema nzuri, kwa sababu Biblia imesema tudumu sana katika kuomba na mkikesha katika kuomba huko na shukrani zenu. Kwa hiyo tutadumu katika kuomba mchana, usiku tutaomba, usiku tutaomba, na baada ya yote tunahitaji tuimalizie na shukrani nzuri. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji kuandaa shukrani yako nzuri. Unahitaji kujipanga mwenyewe. Kumbuka nilikwambia unahitaji kutoka katika ukawaida, kwa sababu ni mawazo yako umepanga. Hiki kitu ninachoenda kukifanya kitafanya 1 2 3, nitaombea hiki kitu. Kwa hiyo unahitaji kumshukuru Mungu pia vyema kwa kuthibitisha kile ulichokifanya, na utaona Mungu wala hakuachi wala hatakupungukia. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Lakini hapa nitakupa sasa mfano wa mtu mmoja aliyeomboleza, na basi tutakuwa tumemalizia. Joshua 7 Joshua 7 mstari wa 4. Nitashuka mpaka mstari wa 8. Basi watu wakaenda huko wapande 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai.
Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafutilia kutoka mbele ya malango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye matelemko, mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Alianguka hata jioni, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Yoshua akasema, E Bwana Mungu, kwa nini umewayeyusha watu hawa mto, umewavusha watu hawa mto wa Yordani? Kwa nini? Kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani? Kumbuka Joshua, Mungu amemwambia, mali utakapokanyanga nyayo za miguu yako nimekupa. Sasa Joshua amejikuta anaenda kupiga vita, wamempiga. Joshua anasema nini limetokea? Anararua mavazi yake, anachukua mchanga anaweka kichwani mwake pamoja na wazee. Anasema, kwa nini umewavusha watu wa mto wa Yordani? Umewavusha kwa sababu gani? Ambia jirani yako, una swali la kumuuliza Mungu kwa nini? Joshua ni nabii. Mungu hajamwambia wanapoenda kupiga vita, Mungu hajamwambia oh, ukienda kule watakupiga. Mungu hajasema. Mungu akatulia kimya. Kuna vitu Mungu anasema, kuna vitu vingine asema, anatulia kimya kusudi watu waende wakamsujudie. Kwa nini umeyaruhusu, umetuvusha kabisa katika mto wa Yordan? Biblia inasema ili kututia katika mikono ya Waamori. Anasema Mungu umetuvusha ili kututia katika mikono ya Waamori. Eti Mungu nimeokoka ili wachawi wanichezee? Ndio swali kama hili. Umeelewa? Eti Mungu maana yake nimeokoka kwa nini sasa? Kwa nini Mungu umekubali niokoke sasa? Kwa nimeokoka ili wachawi wazidi kunichezea? Nimeokoka ili kwamba magonjwa yazidi kunichezea? Mapepo yazidi kunimiliki? Ni swali anauliza, kwa nini? Ili Waamori na watuangamize? Laiti tungelikuwa ardhi kukaa ng'ambo ya Yordan, ingekuwa vizuri tubaki kule kuliko kuja huku. E Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Unasikia maswali hapa, anaomba maana Wakanani wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kufuta jina letu katika nchi. Nao utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Yaani Yoshua anamwambia Mungu, eti sasa Mungu fikiria, wakituua sisi watu wa Israeli, wewe unafanya nini na jina lako kuu sasa? Maana wewe umejisema wewe ni Mungu mwenye nguvu. Hivi kuna maswali haya, kuna watu wanaelewa. Biblia inasema Bwana akamwambia Joshua, haya inuka. Haya inuka, mstari wa 10. Haya inuka. Umesikia? Haya, nakubali, inuka sasa. Nataka kukujibu sasa. Anasema inuka. Mbona umeanguka kifundifundi hivi? Umeangukaje bwana? Umeanguka kifundifundi hivi? Kuanzia asubuhi hajajibu mpaka jioni imefika ndo anaanza kujibu. Tena anauliza, mbona umeanguka kifundifundi? Mungu tangu asubuhi si alianguka kifundifundi. Kwa nini alimwacha? Alimwacha kwanza maswali yawe mengi. Mungu anataka kuulizwa. Mungu anataka kuulizwa. Mungu anapenda kuulizwa. Ambie jirani yako, Mungu anataka maswali. Mungu anamjibu, Israeli wamefanya dhambi. Hakujua. Israeli wametenda dhambi, wamevunja agano langu. Nilisema mkiingia mtu asibe kitu, asichukue kitu chochote. Vyote mtakavyopata mtatupa hekaluni. Aya. Joshua aliyosimamisha jua, ila hakujua kilichotendeka kwa siri. Si kwa sababu Mungu ananionyesha jambo lako, manake mimi najua maisha yangu pia yote. Na mimi nina ya kwangu.
Nataka Bwana pasue pasue nijue. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe pia una ya kwako katika hapo. Mungu anamwambia inuka. Ukiendelea mstari wa 12, Mungu anampa sasa njia. Inuka, takasa watu. Utamkuta mtu aliyotenda hiyo jambo. Wakamkuta Akani. Joshua aliomboleza. Kwa nini? Kwa nini? Soma kwa nini ya Joshua katika Biblia yako utaona. Uone kwa nini ameiuliza mara ngapi. Kwa nini? Kwa nini? Umetufikisha hapa kwa nini? Unajua siku moja nilikasirika sana. Napenda kuieleza lakini mke wangu nisamehe. Nikampiga mke wangu hivi. Amen. Nikampiga. Vimba. Sasa akitoka nje watu wanamuuliza, mbona umevimba? Anasema kwamba nilikuwa nagonga pazia, nyundo imetoka juu imenipiga kwenye jicho. Nikafika pale kwa katibu, akaniuliza, mtumishi, umempiga dadangu nini? Mimi nikacheka, nikamuuliza, yeye kakwambia nini? Akasema alikuwa anagonga pazia, nyundo imempiga kwenye jicho. Moyo wangu uliumia sana. Niliporudi nyumbani usiku, nikamwambia Mungu, kama ulinitoa Kongo kwa wazazi wangu ukanileta Tanzania, ukasema nimekuja kukutumikia hapa, na umenipa watu wa kuongoza, na ndio tunaanza huduma tena. Huduma ina kama na sijui wiki nne, yaani kaka ka huduma, mke wangu angesemaga tu jambo lile haliwezi katokea. Sasa ikaja kutokea siku moja, sasa mimi nina njaa, nimerudi nyumbani, nikakuta kafunga nyumba na funguo kaondoka nazo. Piga simu haipatikani. Hey! Nikatulia, nikatulia, nikasema Mungu wangu, nini hii jamani? Kaenda wapi huyu? Nauliza majirani, hatujui. Kaenda hivi tu. Ai. Njaa inauma tumboni. Nikiwa nimekaa nasikia tu sauti inaniongelesha. Hasira. Toka. Nikatoka hapo, nikaenda kwa watoto walikuwa wanacheza mpira, nikasimama. Anacheza. Baadaye nikamwona huyo hapa, nikarudi. Kumbe alipokuja naye amekuja nasema leo sijajua litakayotokea na huyu jamaa ni kitu gani. Kafika nikampokelea Yesu kingali mdogo, tukaingia ndani, akaniangalia, huyu jamaa vipi? Huyu jamaa vipi? Utakula chakula? Chakula chakula. Tumemaliza, nikasoma Biblia yangu, nikaomba. Siku mbili ikapita, akasema, jamani, maajabu. Mungu anabadilisha watu. Nimekupa maana ya kwa nini? Kwa hiyo wewe Baraka usije ukafanya hivi kwa mke wako wewe kwa sababu apostle alifanya. Mimi ni vitu vilivyokuwa vinanishambulia, hasira niliyokuwa nimerisi kwa babu na mababu na mababu. Unajua mahali pote palipo na masadaka za damu, hasira zipo. Katika ukoo wote wanayochinja chinja damu, wanakula, wanamimizwa damu na hivi na hivi, hasira hiyo inatembea. Hasira isiyokuwa ya kawaida, sijajua ni kwa sababu gani. Na pia moyo wa kichifu ndani, lakini Mungu ameshabadilisha ule uchifu. Sasa ni Wakristo sasa. Oh, mbona hujasema amina sasa? Kwa hiyo ndiyo hivyo. Mpaka leo, ilikuwa 2018, 19 mpaka leo. Nikimwangalia tu hivyo, siku moja ananipa huku Tanzania anampiga mwanamke na kanga.
Nikamwambia sita, hata kwa fagio sitakugusa. Hata kwa kafagio kale kamoja hivi kamti kale sitakugusa. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Haya ni majaribu niliyoyapata. Tunaanza huduma ina wiki hivi. Angesema tu nimepigwa, katibu na mke wake na wale wengine, kahuduma kangeenda. Ongeza mbati. Tusingekuwa hapa wote. Mungu atubariki sana. Piga makofi basi na nimemaliza. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Sasa siku moja nilitoa ushuhuda ningali kule. Watu wakatoka, hey, eti apostle anampigaka mama. Jamani. Nikasema sio hivyo. Watu wakanibeba. Mtumishi John anampigaka mke wake.
Walikuwa hawajaiva kiimani.
Nisikilize nilivyoongea, usije ukaongea vitu visivyokuwa vya maana. Nimekupa ushuhuda huu kwa ajili ya kukueleza. Unajua kuna watumishi wengi wana madhaifu yao, huwa wanayatunza moyoni. Na yale madhaifu bado wanaendelea nayo kwenye familia zao. Ndio maana unaona familia nyingi ya wachungaji ina shida. Unajua kwa nini? Siri zimezidi. Hawa mama wachungaji wana siri nyingi. Usiwaone tu. Wana siri nyingi sana. Siri nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana nasemaka Mungu asingenipa mke mzuri, huduma isingesimama. Huduma ingekuwa ya kawaida sana. Kwa hiyo hata siku moja hakuna mtu nitamlinganisha naye hapa. Yuko peke yake katika maisha yangu. Peke yake. Tembea utakavyo, panda utakavyo, ringa utakavyo, Eunice ndo mke wangu. Hata kama utatusema, hata kama utatutukana, sisi tumeshapendana. Bonyeza jicho, bonyeza nyingine, mimi nakuangalia tu. Tumeshapendana. Kama unaota ndoto umemwona amekufa kwamba nimekuja kukuoa, uongo, namwombea kila siku asife. Wewe mtu aliyonivumilia sana kabisa. Angekuwa ni mwanamke mwingine lakini sio wewe, angekuwa ameshatoa taarifa. Jamani nimepigwa, mchungaji gani mwenyewe huyu? Hamuna kitu. Kina alitulia. Wanangu nyinyi hamjaoa, Mungu awape wake wazuri wenye moyo wa utaratibu. Na nyinyi wa mama weni na moyo wa utaratibu. Hapana, msiwe nayo. Amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Lazima nimsifie mke wangu. Nyinyi ndio mnasema amsifie mke wake ampendi, nampenda. Na mimi mnajua mimi sijui, najua. Eti amvalishi mke wake. Mimi namvalishi. Nilimwambia hivi kwa sababu wewe ni mjamzito. Sitaki nikununulie magauni sasa hivi. Wewe tulie, jifungue, utaanza kuvaa. Sasa nyinyi hamjui vya watu. Eti amvalishake mke wake. Umeona sasa ndio nimekupa siri. Sasa hivi anavaa vai. Sasa umeona. Hiyo ilikuwa ni siri yetu. Oh, hamvalishi mke wake. Hamvalishi. Hapana, ni siri yetu. Mama, vitenge unavyo. Hivi ukianza kuvishonesha sasa hivi, we ni mjamzito, vitaharibika. Subiria. Acha watu waongee, vaa kile kile tu. We tulia tu, kisha maliza utapendeza. Si umeona sasa? Wambea. Nimevunja umbea wenu. Najua, mimi najua. Ila mtu mmoja tu alipata ujasiri wa kuniuliza, mamangu Mtepa. Mamangu akaniambia, mtumishi, mbona umnunulie mama nguo? Nikamwambia mama tulia, utaona jambo. Nilimwambia huyu mamangu, ukiniona na jambo niulize, usinionee aibu. Katika mambo ya Mungu ndivyo. Yaani mimi, yani sijui nikoje. Nilimwambia, yani ukiniona naenda tofauti, niambie mtumishi, mbona umeenda tofauti hapa? Mbona si kama vile unavyoenda? Mwanadamu yoyote lazima uwe umeweka watu watakayo kuambia pia rudi.
Usijifanye unajua kila kitu, utapotea. Kuna mambo ya rohoni na ya mwilini. Nikamwambia mamangu tulia. Najua sasa hivi mamangu anafurahia. Si ndio hivyo mama eh? Amen. Akaja akamwambia mlishe hivi hivi ndani alivyo, ili akitoka apendeze hivyo hivyo. Nikamwambia mama, nitafanya. Atakula hivyo hivyo. Wewe anza tu kuja kumwangalia. Kama amepungua utaniambia. Wambea nimewakata umbea wao leo. Vipi? Kumbe walikuwa wengi jamani. Mimi naona ilikuwa sio umbea, ila ilikuwa ni maumivu mtu alikuwa naye moyoni. Maswali, kwa nini mama, kwa nini mama, kwa nini baba?
Yesu asifiwe.
Amen.
Sio swali ila nataka tu maelekezo kwamba Ijumaa tunaanza maombi. Kuna ambao watakuwepo hapa toka asubuhi, na wengine tutaingia ibada inaanza saa ngapi?
Sawa. Saa 10.
Tutaingia saa 10.
Sawa.
Kwa hiyo ukija, yani tunaendelea na maombi kwa sababu umesema kuna muda utalala.
Pumzika.
Sasa ni hiyo hiyo kuanzia saa 10 hadi saa 12, au hilo unaliongelea kwa wakati mwingine tunapoendelea na maombi.
Umekuja hiyo tumemaliza pale. Tunapomalizia tutapata muda watu kupumzika, watapumzika kwa sababu siku yote nzima hatutaomba kama mikesha. No, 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 no. Mfumo ambao tunavyoomba tunahitaji kuomba na kupumzika. Kwa hiyo watu watapata masaa matatu manne ya kupumzika katika hiyo. Maana yake kama wewe utakuja saa 10 au saa 11, basi wala hamna shida. Hata pia si wote paka watakuja hapo, wengine wanaweza wakawa wamerudi manyumbani. Atakayekuwa mtu ameenda nyumbani kwake, basi akifika ametengeneza chakula, mambo yoyote amemaliza, anaweza akatulia tena akasoma Biblia yake akaomba pia akapumzika. Kusudi tu ni kwamba apate kidogo muda wa kutulia. Ni hivyo. Kwa hiyo ili pia ni kwa ajili hata ya maisha yako pia baadaye. Tumefundisha pia hata kwa ajili ya maisha yako pia baadaye. Kwa hiyo ndio hivyo. Na si ndio uji ule. Uji sio chakula mama. Uji uje wewe. Sije kusema chakula, chapati ikaanza kuchoma. Hakuna chapati jamani, wala mandazi. Ni uji tu. Tunakunywa uji tu. Uji tu. Ile na uji wenyewe unatumika jioni. Lakini kwa wale wajawazito kama unataka unaingia kwa sababu maji yapo. Wenye watoto vichanga unaweza kutumia pia uji. Lakini hata jioni ukala kidogo. Kama ulikuwa unakula nusu kilo mwenyewe ya ugali, na kuomba upunguze iwe hata robo. Kwa wewe ambaye unainyonyesha unakuwa kidogo mjamzito. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sisi wengine tunaweza tukafanya hivyo hivyo. Swali nyingine? Hamna. Basi kwa sisi tutakao kuwa hapa, tukimaliza maombi jioni kama hivi, jambo la kwanza nimemwomba mwenye eneo hili chumba pale, nyumba pale kwa ajili ya wamama ambao watakao kuwa wameingia kambi hapa, kusudi hata wakiingia hapa mafuta yao na vitu vingine wanaweza wakaweka kule. Basi au kama hawatapenda, basi mimi napenda kule kusudi watu wasiende mbali. Vyoo vyetu vitakuwa vizuri na bafu viwili kwa watu kujiandaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Katika hiyo hali kidogo tupo salama. Jambo la pili ni kwamba tutakao kuwa nao hapa tutakuwa tunatengeneza uji pamoja. Basi tutakunywa pamoja uji na baadaye tunatulia, tunaingia kwenye maombi. Tukimaliza watu wanapumzika. Kwa hiyo kwa wale ambao watakaye kuwa hapa, Hicho kitafanyika hapa. Safi. Uje tu na kikombe chako kusudi usije ukahangaika kikombe kwa mama nani, kwa mama nani, kinakuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kukaa mahali pamoja pia? Kusudi usipate vishawishi vingi, na pia upate muda wa kutafakari pia neno la Mungu vizuri na kupata muda wa kuomba. Kwa hiyo ni ruksa, tukiomba tumepumzika. Wewe ukijiona kwamba unahitaji kuendelea kuomba, ni ruksa kuomba. Unaweza ukaendelea kuomba. Kama una karedio ka sabufa kale kadogo, karedio kako kazuri, una flash yako, sio dhambi ukija nayo. Unaweza ukajiwekea hapo, kaangalia kwenye ukuta, ukawa unaomba mwenyewe, unalia na Mungu wako. Ni ruksa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akikuonyesha kitu, usisahau kuja kuniambia kusudi nikupe maana kile Mungu alichosema, ili kwamba mambo yote yawe sawa. Katika hili sasa, wangapi tutakuwa nao hapa? Watasema tutakuwa nao, maana yake jioni tutakuwa nao na nini? Wangapi? Wanyoshe mkono juu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaani wale 11, yani wale ndio tutakuwa nao hapa. Maana yake ile kwamba uji. Sasa tusije kwa tumeshahesabu watu hivyo, na wewe unakutokea na nani na nini kikombe chako kikubwa. Ndio jamani, ni chupa ni kwa ajili ya watu 10. Inawezekana wengine wakaja wakawepo. Sawa. Haya jamani, hivi unga mzuri ambao tunaweza tukatumia ndani ya siku hizo tatu, tunaweza tukatumia kilo ngapi? Tuweke mpaka watu 20 au 30. Ndio maana wale kulala hapa sio jambo rahisi kwa wengine. Kushiriki uji. Kuna watu wataingia hivyo. Kuna watu watakuwa wanarudi manyumbani, ile usiku watakuwa hapa kwa hivyo hivyo. Haya basi tuombe hivyo. Nani tupate kwanza tu sukari. Yaani aina ya uji ni chochote tu kilicho ni unga. Yaani yeah. Ndo niliyotolea unabii juzi Jumapili. Babake alinifuata baadaye ibada akaniambia vyote ulivyosema ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa vyote ulivyosema. Nikamwambia basi wewe unahitaji kunena maneno mazuri juu yake. Akaniambia hapana, nitakuja naye mwenyewe. Utamwombea mwenyewe. Kwa hiyo nitamwombea binti huyu pamoja na kanisa nzima, na hakutatokea mauti wala hakutatokea chochote kibaya. Naomba uweke mikono yako juu yake hivi. Juu yake hivi. Taja maneno haya kwanza. Njoo simama hapa juu ya madhabahu. Simama hapa. Simama. Amen. Weka mikono yako juu hapa. Fuatilia maneno haya. Sema mwanangu. Sema mwanangu, nakupenda. Wewe ni mwanangu. Nakupenda na nitaendelea kukupenda katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu. Wewe ni baraka niliyopewa na Mungu. Wewe ni faida niliyopewa na Mungu. Wewe ni faida kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili ya maisha ya wote ambao walionizunguka, familia yangu yote, katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza hivi, maneno yote ambao yaliyokuwa na kufuatilia, yaliyonenwa mabaya wakati ungali tumboni, ninayafuta Mimi ni baba yako nayafuta. Mimi ni baba yako nayafuta, hayana na nguvu juu ya maisha yako. Hakuna mtu yoyote atakayopata nafasi ya kuloga tena maisha yako. Hakuna mauti itakufuatilia tena katika jina la Yesu. Sema siku ya leo, e Bwana Yesu, naomba rehema juu yangu na juu ya mama yake pia na juu ya mtoto huyu katika damu ya Yesu Kristo. Sema namkabidhi mbele yako Bwana Yesu, mlinde na umtetee, mpiganie Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Tuliache sasa, mimi nimwombee. Baba Mungu wa rehema, Mungu mwenye nguvu na uweza, Mungu mwenye mamlaka yote, ninatangaza wote pamoja, nyosha mkono wako huko juu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Simamia sasa pembeni yake hapo, Bwana Diki hapo. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mauti, wewe msiba, roho ya giza, roho ya kichawi uliokuwa unafatafata binti huyu, jina lake nani mwenzangu? Meriana. Ulikuwa unamfuatilia Meriana, kwa jina la Yesu, kufuatana na maneno yaliyonenwa, baba yake ameyafuta, baba yake ameyafuta. Kila uchawi uliokuwa unamfuatafuata hautamfuatilia tena katika jina la Yesu. Hebu anze kuomba, haribu roho ya mauti juu yake, juu ya Merlani. Kataa, kataa mauti juu yake. Ninakataa mauti juu yako, ninakataa msiba juu yako, ninakataa ajali ya kila aina juu ya maisha yako katika damu ya Yesu Kristo. Wewe utaishi, wewe ni baraka kwa ajili ya baba yako, wewe ni baraka kwa ajili ya mamako pia, wewe ni baraka kwa ajili ya wote ambao familia mali ulipo. Kwa wewe watu watajua Mungu yupo. Na bariki maisha yako. Mungu awe adui wa maadui yako. Mungu awe adui wa maadui yako. Yoyote aliyokuwa ameandaa ajali akaingia kwenye ajali yake mwenyewe. Ninakubariki katika jina la Yesu. Ninabariki barabara zote za Dar es Salaam, barabara zote za Tanzania, ziwe za vichochoro, ziwe barabara yoyote. Ninakataa ajali ya kila aina juu ya maisha yako. Chochote kilichofunuliwa nacho kimeharibishwa, nacho kinaharibika kabisa kwa maombi. Nami nakiharibu, naharibu mauti, naharibu misiba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hautakufa bali utaishi. Hautakufa bali utaishi. Hakuna pikipiki, hakuna gari, hakuna baskeli, hakuna ajali ya aina yoyote itakayotokea. Wewe kuanzia sasa kuwa, endelea, stawi, shule, afya, kila kitu kwako kikawe sawa kuanzia sasa. Baraka kuu ya Kristo iambatana na maisha yako na kubariki. Mungu ninayotumikia katika madhabahu haya, aliyofichua siri zilizokuwa za muda mrefu, Mungu huyu akulinde, Kristo akulinde na kutetee. Bwana awe kiongozi wako katika damu ya Yesu Kristo. Naomba na kusema amen. Mungu akubariki sana. Amen. Mungu abariki. Karibu tena. Haya. Barikiwe Bwana Diki. Amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Nyosha mkono wako juu. Mungu akubariki, akulinde, akutetee, akupiganie katika yote kwa damu ya Yesu Kristo. Nakataa magonjwa na hali ya kujisikia vibaya inayoweza kuinuka kwa ajili ya kukuzuia usiingie katika ya maombi. Ninatangaza amani kwa mume wako, kwa mke wako, hata kwa watoto wako. Mungu wa neema akawafunge mapepo yote ambayo yalikuwa yaninuka ili kusababisha vurugu kusudi usifanye maombi haya ya siku tatu. Bwana wa neema akufunike, akulinde na kutetee katika damu ya Yesu. Amen. Njoo niweke mkono juu yako katika jina la Yesu. Na wewe dada, unione sasa hivi, niombee maisha yako. Na huyu hapa usiondoke, na Pastor Esther pia. Barikiwa. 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 Subiria dakika. Barikiwa. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Barikiwa.
Ni mgeni naweka hapa. Baba, barikiwa rafiki yangu. Barikiwe. Barikiwe. Mbona haonekani? Barikiwe. Barikiwe. Sogea. Barikiwe. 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 Mnaendeleaje? Za siku njema. Barikiwe sana. Barikiwe. Salimie mama. Barikiwe. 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 Yesu. Yesu. Rehema. Barikiwe. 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 Unaendeleaje? Kuna mtu uliokuwa naye yule dada yuko wapi? Barikiwe. Barikiwe. Mbona Jumapili sijakuona? Wewe ndio uliniita siku ile ya Agosto, ndio huyu usiku. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Barikiwe na Yesu. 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 Barikiwe na Kristo. Barikiwe na Kristo. Barikiwe na Yesu. Barikiwe na Kristo. Barikiwe na Kristo. Kumwibia mtoto tumboni. Haya, ninaagiza roho ya kichawi, uchawi wa mtaa, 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 uchawi wa mtaa. Inawagiza, inawagiza wamama wachawi na wababu wachawi walioinuka kwa ajili ya kuharibu maisha yako, kwa ajili ya kuvunja na kuiba mtoto wako tumboni. Ninaagiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nambariki mtoto huyu. Naomba weka mkono kwenye tumbo lake. Ninambariki huyu mtoto, nambariki huyu mtoto, nambariki huyu mtoto, nambariki huyu mtoto. Hataibiwa, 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 hataibiwa na silaha walikuwa wameshaiachilia ili kwamba mtoto huyu mimba iharibike kabla ya muda, kabla ya wakati. Ninaachilia fire, naachilia fire, naachilia moto. Ale, uchawi uanze kuharibika. Unayemfuata kwa njia ya ndoto, unafuata kwa njia ya ndoto, unamfuata kwa njia ya ndoto, na mkashambulia mtoto wake, mkataka kuiba nyota yake, nataka kuiba nyota ya mtoto. Ninaagiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shika, sipige tumbo lake chini. Usimuinue, weke chini. Haitaibiwa. Mtoto hataibiwa. Umemtoa wapi wewe? Eh? Mtoto wa mama mdogo. Nakushukuru kabisa. Anaishi Mzinga hii ya Isemvule. Anaitwa nani? Tina. Simama Tina. Mbona umejikuta chini? Futa machozi sasa, kanga yako. Unaelewa kwa nini nilisema kwamba mshukuru nani Rehema? Kwa sababu mtoto aliyo tumboni na windwa. Umemwandaa kwa ajili ya kumwiba, mchukua, upate maumivu makali, wasema kwamba mimba imetoka, kumbe wamekunywa, wamechukua chao.
Ninatangaza ulinzi katika tumbo la Tina, ninatangaza ulinzi. Natangaza ulinzi juu yako katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza ulinzi juu yake. Kwenye tumbo lake. Tangaza ulinzi. Tangaza ulinzi. Natangaza ulinzi kwenye tumbo lake. Jesus name. Damu ya Yesu ikufunike na imfunike mtoto. Watakayemuwinda mtoto wakaone moto mkali kiwake kwenye tumbo lake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Upeni sasa kiti kae. Pole pole pole. Hapo pumzika. Kia hapo karibu na kubwa. Karibu na nani ya hospitali ya mifupa pale. Ule ndani. Kwa chini kidogo. Okay. Sawa. Sasa nikuwekea mkono ile tutaongea Ijumaa. Sawa. Mungu wa neema na baraka. Mungu mwenye uwezo wote. Kwa damu kuu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninambariki na ninaagiza maneno yote ya laana yaliyokuwa yamesimama juu ya maisha yake. Ninaagiza, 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 nasema tena naagiza laana zilizotamka juu yake, kichawi za uganga, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fire, moto, moto, inaachilia moto, navunja kila laana za kichawi juu yako, nazivunja na kuziteketeza. Kuanzia sasa natangaza uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ulinzi juu ya maisha yako kwa damu ya Yesu. Amen. Tuonane Ijumaa, na jambo nitakwambia. Sawa? Mungu akubariki sana. Karibu sana. Mama Sesi, wewe ndio umemwalika? Wow. Mama Sesi sasa hivi umekuwa mwinjilisti.